Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Tukaone teknolojia ya 3D printing katika sayari ya Mars itakavyokuwa miaka ijayo na namna maisha yatakavyowezekana na vijumba na makazi maalum ya wanasayansi watakaoenda kutafiti. Baada ya wanasayansi kutuma vyombo vyao katika anga za juu, kisha vyombo hivyo kupita katika mifumo ya jua na kuingia katika sayari ya Mars kisha kufanikiwa kutua, vifaa maalum ambavyo wamevitengeneza wanasayansi vitakuwa na uwezo wa kwenda kufanya printing ya makazi ambayo mwanadamu atakaa ili afanye tafiti katika sayari hiyo. Hii hapa ni moja ya kijumba au makazi maalum ambayo mashine maalum zitaprinti ili mwanadamu aweze kuishi ndani yake. Vijumba hivyo vitakuwa vina ukubwa mdogo ambao unaweza tu kumtosha mwanadamu kufanya maisha wakati huo, kutunza hewa ambayo atakuwa akiitumia na kuweza kutunza baadhi ya vifaa na vyakula. Mwanadamu atakuwa akitoka katika vijumba hivyo na kwenda nje, mazingira ambayo kiukweli hayana mimea wala kiumbe kingine chochote wala maji wala chochote, lakini mwanadamu atakuwa akitoka kwenda kutafiti, lengo kubwa likiwa ni kutafiti madini na rasilimali mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana katika sayari yenye udongo mwekundu, sayari ya Mars, Mars planet. Hapa unaweza kuona kijumba hicho kama kinavyoonekana na gari ikiwa nje. Ni kama vile duniani unapokuwa na geto lako au bangalo lako kisha unakuwa na gari pembeni kwa ajili ya misele. Basi hapa mwanasayansi anakuwa katika sayari ya Mars akiwa na kijumba chake cha aina hiyo hapo, kisha anakuwa na gari yake kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali. Vijumba hivyo vitakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na kituo cha anga cha kimataifa hichi hapa ambacho unaweza kuona, na wanasayansi wanaokuwa ndani ya kituo cha anga cha kimataifa watakuwa wakiwasiliana na hawa wanasayansi wanaokuwa katika sayari ya Mars. Lakini si hivyo tu, wakati huo huo vijumba hivyo vitakuwa na mfumo wa mawasiliano na interset za mapokezi kutoka katika miji mbalimbali duniani ambayo inafanya tafiti za anga ikiwemo Marekani, Urusi, China, Japani, Ujerumani na Brazil. Wakati huo mwanasayansi atakayeingia katika sayari ya Mars akiwa ndani ya kijumba hicho hatakuwa akitoka akafanya kuchimba ardhi, badala yake atakuwa akitumia remote control system ambapo atakuwa akiziongoza rover maalum ambazo zenyewe zitakuwa zikifanya kazi ya uchimbaji, yeye akiziongoza kwa njia ya kielektroniki kama ambavyo unaweza kuona hapo. Na katika utuaji itakuwa ni kama ifuatavyo. Hapa ni katika printing ya kituo. Kwa unaweza kuona kuanzia namba 1 mpaka 8 itakavyokuwa, wakati stage ya kwanza ikiwa ni utuaji, stage ya pili ikiwa kinafungua miguu mpaka stage ambapo kinakuwa kimekamilika kijumba hicho. Na wakati huu nitakuonyesha printing inavyokuwa. Hivi ni namna ambavyo itakuwa inakuwa printed kijumba hicho au makazi maalum ya wanasayansi katika sayari ya Mars, sayari yenye udongo mwekundu. Hapa unaweza kuona printing inavyofanyika kwa hatua mbalimbali. Kuna mifumo miwili ya printing ambao ni vertical na horizontal. Mfumo uliotangulia mwanzo ulikuwa ni vertical ambao ulikuwa unaenda kuprint kwa kuelekea juu, lakini huu ni horizontal, kushoto kwenda kulia kama hivyo unavyoweza kuona. Kijumba kinakuwa kinakamilika, alafu mwanasayansi anakuwa ndani anaweza kuishi. Wakati huo ndani ya kijumba kunakuwa kama hivi, unaweza kuona kijumba kinavyokuwa kwa upande wa ndani. Mambo ni mazuri. Kijumba hicho kinakuwa na upana wa mita zisizopungua 16. Ni upana mkubwa kabisa ambao unaweza kuwa na vyumba hata 4 mpaka 5. Kwa hivyo ndani kuna sehemu za kompyuta, sehemu za kufanya shughuli mbalimbali. Wakati huo huo, kampuni nyingine ya NASA ambayo inaitwa Marshall NASA Goddard Center pia imetoa mtazamo wao wa jinsi wao watakavyo print 3D. Hawa wameanzia tangu mashine au chombo maalum kinachofika na kufanya printing kitakavyokuwa kikitua kama hivyo. Hicho ni chombo maalum kitakavyokuwa kikitua katika ardhi ya Mars, kisha kitajidetach baada ya kuwa kimetua, kisha detachment ndogo itakuwa ikikaa pembeni nayo kuendelea kufanya printing process, na printing process itakapofanyika basi chombo kitakuwa kimetulia kwa namna kama hivyo. Wakati huo chombo kitakuwa kimebeba vifaa vyote yakiwemo magari kama ambavyo unaweza kuona pembeni, magari na vifaa vingine vya kiutafiti. Chombo hicho ni kuonyeshe kilivyo kwa ndani. Kitakuwa na maabara mbili, unaweza kuona laboratory 1 na 2. Wakati huo kitakuwa na mfumo wa mzunguko wa maji ambao wanasayansi wakishayatumia yanaenda sehemu yanafanyiwa purification, kisha yanarudi kutumika tena, kwa sababu maji ni machache, kwa hivyo yatakuwa chini kisha yatakuwa yakitumika. Hizo za chini ni maabara ya chini na ya juu ni maabara zote. Wakati huo Katikati kuna chumba kinachoitwa Independent Mechanical System, sehemu inayofanyika shughuli za kimekaniko, usafishaji wa maji na shughuli mbalimbali ambazo zingeweza kuhakikisha kwamba hewa na kila kitu kinakuwa kinapatikana kwa ajili ya wanasayansi waliomo ndani ya chombo hicho ambacho nacho pia kiko ndani ya sayari ya Mars, kuhakikisha kwamba kila kitu kinawezekana. Wakati huo sehemu za juu kama hizo unaweza kuona ni kwa ajili ya makazi ya wanasayansi kama hivyo, na sehemu za juu zaidi kama hizo kunakuwa na wanasayansi ambao kunakuwa na maabara na kila kitu, wanasayansi wanakuwa wanaendelea kufanya shughuli nyingine nyingine za hapa na pale ili mambo yaende. Kichombo hicho kinakuwa na mfumo wa ghorofa ambapo kunakuwa na floor ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa unaweza kuona wakati huo gari zinakuwa pembeni kama hivyo, lakini kunakuwa na floor ambazo za kufanyia tafiti za maabara, floor ambazo wanakuwa wanalala, floor ambazo wanafanyia shughuli nyingine, na floor ambazo wanaweza kukaa wakafanya mazoezi na kupumzika, tuseme vitu kama hivyo, fitness exercise. Na floor nyingine ni vinakaa vifaa tu. Hiyo floor haina shughuli nyingine zaidi ya kukaa vifaa tu. Hiyo ni katika plani ya NASA kupeleka wanasayansi katika sayari ya Mars, sayari ya nne baada ya dunia. Inaanza Mercury, inakuja Venus na kisha dunia na kisha sayari ya Mars. Kwa hivyo ni sayari pacha ya dunia. Hapo unaweza kuona deployment kwa kifupi, wakati vifaa vyote vimeshafika katika sayari ya Mars, vimekuwa printed. Hii ni tofauti na mifumo ya nyuma ambayo vifaa vitaenda. Hii ni mfumo ambao vifaa vitaenda kuwa printed. Baada ya kufahamu hayo, tunaomba utupe maoni hapa, mtazamo wako kama hilo linawezekana na unafikiri wako sahihi hao jamaa kwenda kuprinti vifaa katika sayari nyingine na kuforce au kulazimisha maisha huko. Tuambie kwa njia ya comment hapa chini, wakati ukituambia pia subscribe na like video. Jenafa TV. Jenafa TV.